Are you ready for class? Basi nawakaribisha tena darasani, kipindi chetu ambacho tunafanya kila wiki hapa. Na tumekuwa tuna somo ambalo tunaendelea nalo. Tulianza somo jipya kipindi kilichopita, na fahamu wengine hamkuweza kuwepo kipindi kilichopita, so mtakuwa mnatoa macho hapa. Hizo ni athari za kuanzia katikati. So maybe labda ulipata nafasi ya kusikiliza. Kama ulipata nafasi hiyo ni njema. Kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kujifunza tukiangazia utawala wa Mungu kwa viumbe vyake. So we titled our message tukisema wewe sio robot. That was part 1, ambapo tulikuwa tunaangazia jinsi utendaji wa Mungu ulivyo kati yake yeye na viumbe alivyoviumba vingine, supernatural beings, viumbe vya kiroho, lakini pia human beings, wanadamu. See, so tulianza hapo. Kwa hiyo ni maombi yangu leo tena kwamba macho ya mioyo yetu yanaangaziwa, tunatiwa nuru. Tunajifunza neno la Mungu kwa kazi ya Roho, basi kunakuwa na uwazi, kunakuwa na wepesi wa kuelewa, tunaelewa tunapaswa kuelewa. Tunasikia kwa usahihi, tunapata maarifa ya ufunuo, tunaona vizuri neno lake kama vile Mungu anavyotaka tulione, na linapata maana na umuhimu kwenye maisha yetu. Tunajengwa, tunafaidiwa na Kristo anatukuzwa. Amen. Hallelujah. So katika sehemu ya kwanza tulijikita hapo katika kuangazia namna ambavyo Mungu anafanya kazi, anapenda kufanya kazi, anafanya kazi ni partnership na viumbe vyake alivyoviumba. He likes to work in company. Kufanya kazi na company. Tukaona supernatural beings, viumbe vya kiroho, tukaona pia wanadamu. Lakini tukaangalia pia utashi, willing, ile will ambayo Mungu ameachia kwa viumbe vyake, kwamba hawa viumbe wa kiroho ama wanadamu wameumbwa wakiwa na utashi, wanaweza kuamua. Viumbe hivi vya kiroho vinaweza kuamua kumtii Mungu ama kutomtii Mungu. Vivyo hivyo kwa wanadamu wanaweza kuamua kutii neno la Mungu ama kutokutii neno la Mungu. Na nafikiri hiyo ndio heshima kubwa sana ya utu, kwamba you have a choice. Kwa hata dhambi ina emanate ama inatokana, ina msingi katika choice. Ina msingi katika choice. Mungu angekuwa si wa haki kabisa kama angekuwa anatawala mawazo yetu, anatawala tunavyofikiri, anatuamulia vitendo, and then atofautishe katikati ya vitendo vyetu kwamba hapa tumekosea, hapa tumepatia. Ajaja hukumu namna hiyo. That would have been strange. So I know wakati mwingine kwa kutofahamu vizuri kwa kina nature ya Mungu au namna Mungu anavyofanya kazi, wengi wame allude to the fact kwamba chanzo cha maovu, chanzo cha dhambi na uovu wote ni Mungu mwenyewe. Na falsafa hii inajengeka katika msingi wa kwamba chochote ambacho kina exist kimeumbwa na Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Kwa kama Mungu ameumba kila kitu, maana yake ndio chanzo cha kila kitu. Yaani ndio line of thinking inayoleta hiyo theology kwamba God is sovereign, anatawala juu ya vitu vyote. So it means vyote viumbe vyake ni kama robots. That's why we named this session kama wewe sio robot. Ni vipi tunataka kuonyesha kwamba Mungu hatawali completely katika vitendo vyako na mawazo yako. Hallelujah. Kwa kwamba wanasema kwamba okay, Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu, hakuna kilichojiumba. Kama kuna kitu kimejiumba na chenyewe basi ni Mungu. So kwa sababu wakikwambia kwamba okay, wakikuuliza kwa mfano Mungu ameumba kila kitu, utasema ndio. Mungu ndio muumbaji, ndio. Sema okay. Kwa dhambi imeumbwa na Mungu. Shetani katika hali ya ubaya wake asingeweza kujitengeneza hivyo, ameumbwa na nani? Na Mungu. So ukiwa hujapata kusoma kwa umakini na kuweka umakini katika taarifa za maandiko na vile Mungu amekuwa akifanya kidili na viumbe vyake from the beginning, ni rahisi kabisa kubebwa na hiyo na kuona kabisa kwamba yes, sure, it is a fact. Lakini hiyo ni kidogo ni line of thinking ambayo iko distorted.
Kwa sababu inaweka premise moja bila kuzingatia nyingine na kuiconclude kutoka kwenye premise hiyo moja to be true. So hiyo hypothesis, hiyo dhana, hiyo flow ya mawazo iko flawed somewhere. Ina makosa mahali fulani. Ina makosa mahali fulani. Haiko sawa, haijanyoka vizuri. Haijanyoka vizuri. Haijanyoka. Kwa hiyo tumekuwa tunaangazia hiyo kwamba Mungu hakuumba viumbe vyake supernatural na natural kama robots. Robots ni mashini ambayo iko programmed kumove, kuperform, kutembea au kufanya kazi au kazi fulani automatically. That's a robot. Kisema robot maana yake ni kitu ambacho kimekuwa programmed kufanya, hakina utashi wake. Kita move na kitafanya tasks fulani fulani automatically. Lakini Mungu tunaona kwamba amewapa viumbe vyake will. Amevipa uamuzi, choice. Kwa hiyo maana yake ule utashi ama maamuzi ambao Mungu amewapatia viumbe vyake, maana yake wana uhuru au wana uwezo wa either kutii ama kutokutii. Na scriptures zimeonyesha, tulipita tukaona mifano mingi. Kama ni mara yako ya kwanza you are joining us katika session hii, maana yake unaweza kurudia katika ile session tuliyokuwa nayo. Tumeona mifano ya wanadamu wengi jinsi ambavyo wao waliamua na God was there talking to them kwamba okay, kuna jambo hili na hili, hebu angalia, na mtu akaamua tofauti. Sababu Mungu angekuwa anafanya kujitekenya na kucheka mwenyewe. Kama yeye mwenyewe anakupa warning, alafu yeye mwenyewe anakusababisha kufanya kinyume na warning yake. Anakupa neno lake alafu kumbe amesha kuprogram wewe ufanye tofauti. Yani that was a game. Of course I remember one preacher, of course, whom I honor, a man of God, aliwahi kusema, akasema kwamba yani Mungu ni mtaalamu wa game. God is playing a game. Sasa yani hii sisi ni wote ni masterpiece katika mikono yake, yani ni chess nini zile? Yani ni kama vile vidude hivi. Yani God, Mungu mwenyewe anapiga hapa, anapiga. Yani sasa katika kucheza kwenyewe nafikiri anacheza anakuwa upande huu na anakuwa upande ule wa kule. Anacheza game tu. Sasa we are just part of his game. Kwa katika mpango wake wa milele, yani kwake sisi ni mchezo tu. And there's nothing, yani hakuna cha maana, it's just a game. You see? Anasema wakati mwingine anatolea mifano. Of course, ni falsafa, lakini tunapaswa tusitembee na falsafa ambazo ni mazao ya mawazo yetu, bali tubaki kuona neno la Mungu linasema nini. Anasema imagine yuko Mwanza Nyegezi stand. Mungu katika mipango yake lile gari linakwenda kupata ajali. And then wewe uko pale na nini na hela yako mfukoni, mara ghafla unaona dada mmoja mrembo, kwa hiyo unashawishika, unasema naye, unachukua, unakwenda naye guest, anakuibia hela usiku huo, asubuhi unaamka huna nauli, unashindwa kupanda ile basi, afu ile basi inapata ajali. It was God delivering you. You see? So sometimes mawazo yetu yanaweza kaenda mbali sana wakati tunafikiri kuhusu Mungu. Pale ambapo tunaacha kubaki kwenye neno lake na alivyojieleza. We have to pay attention to details. Neno linasema nini? Linaeleza vipi kuhusu Mungu? Mungu anajifunua kupitia neno lake. God is not a mystery kwamba amekaa hataki kujulikana. Mungu anataka kufahamika na kujulikana vizuri kwa viumbe vyake. Hallelujah. Glory to God. Yeah. So sasa unaweza yani hata wezi hawa, yani ni sio kwamba wametaka, yani wako kwenye mpango wa Mungu. Mtu anakuibia alafu kumbe unaepushwa na kitu kibaya, maana ungekuwa na ile hela ile. Ungekuwa na ile hela. Ungeenda kufanya ile au ungetimiza ile jambo alafu kaingia katika matatizo. So that's not a good way to think scriptures au scripturally. Kwa hiyo tumerealize ama tumegundua kwamba Mungu anafanya kazi katika partnership na viumbe vyake. Na Mungu anashirikiana na viumbe vyake katika kufanya kazi duniani. Sio kwamba anakupai, anakalia tu kiti cha control wakati viumbe vyake vinakuwa vinafanya tu mapenzi yake. No, mtu amepokea utashi kutoka katika uumbaji, kutoka katika kuzaliwa. Chochote anachokifanya sasa hivi ni exercise ya will yake, ni kufanyia, anafanyia kazi utashi wake.
So hatukuangalia tu wanadamu walivyoasi, tumeona hata wale malaika ambao wanaitwa sons of God, jinsi ambavyo maandiko na nyaraka yanasema kwamba wale malaika walioasi wakaacha enzi yao. Wakaacha enzi yao. Jinsi ambavyo Mungu ameweka katika nini? Katika vifungo vya giza hadi siku ya hukumu. Anaonyesha jinsi, na tukaona kutoka kwenye Mwanzo 3 jinsi ambavyo kuna supernatural being pale alikuwa anafanya ushawishi kwa Adam na Eva, au kwa Eva na Adam. Then tukaona supernatural being pia kwenye Mwanzo 4 akimnyemelea Kaini ili apate kutenda dhambi, na Mungu anampa warning. So the supernatural being was involved also. Tukaona kwenye Mwanzo 11 there are supernatural beings. Mwanzo 6 those who are called sons of God, wana wa Mungu. Tukaona viumbe vya kiroho pale na vile vinahusika. Kwa kusema hivyo maana yake ni kwamba katika rebellious, zile major rebellious, major rebellion of course, yale uasi mkubwa wa wanadamu katika historia, hawa viumbe vya kiroho wamehusika one way or another, wamekuwa na ushawishi. Tukaona hata kwenye vitabu vya Injili jinsi ambavyo watu walikuwa wanafanya kazi kupitia wanadamu. You see? So vina utashi wa kufanya yale ambayo Mungu anataka kufanya, wafanye ama kutofanya. Tukaangalia Zaburi ya 82:6 pia ambavyo anajaji kama ninyi ni wana wa Mungu, wa Mungu, ninyi ndinyi miungu na wana wa Mungu ninyi nyote au nyote pia. Alafu anawaambia jinsi ambavyo wamekuwa hawafanyi sasa na vile ambavyo walipaswa kufanya. So we can see kwamba Mungu ha control viumbe vyake mahali amekatwa na vicontrol, bali anafanya kazi kwa kushirikiana navyo na vipa utashi. Hallelujah. So leo tutajikita kwenye mambo mawili katika kuendelea kujifunza jinsi ambavyo Mungu hayuko in control over everybody and every situation. He is sovereign, yes, but he is not in control over everybody and every situation. Mfano ambao unaonyesha kwamba Mungu hatawali utashi wetu au machaguzi yetu au ya viumbe vyake ni prayer, maombi. Prayer. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 7. Hebu tusome hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 17. Tuna story hapa ya mtu mmoja mkuu katika maandiko, and this obvious atakuwa ni Ibrahim. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 7 anasimulia hapa, anasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa kuwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea. Naye atakuombea upate kuishi. Basi bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutendea nini? Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu, naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila si mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndio fadhili yako utakayonifanyia, kila mahali tuingiapo useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudisha Sara mkewe. 15 Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendavyo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya watu wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, na wakazaa wana. So it means these guys were in trouble. Tayari manake yani effect ya vitendo vyao ilisha take place. Vizazi vyao vimefungwa. Wamegusa mke wa nabii. Yani hiyo tu ni kumkaribisha nyumbani. Ujadili naye. Attempt tu ya kumchukua kwamba wewe mke wako. Vizazi vyao vikafungwa. Amegusa mke wa nabii. So ukiangalia hapa utaona kwamba mfalme anaenda kwa Ibrahimu nabii apate kumwombea.
Apate kuponywa. Na ukinotice utaona maombi haya ya Ibrahim obviously yalikuwa kwa Mungu, anamwomba Mungu. Kwa maana yake Mungu alifanya kazi in partnership, kwa kushirikiana na Ibrahim katika maombi kwa ajili ya wagonjwa ama mgonjwa kupata kupona. So Mungu mwenyewe anamwambia nenda, yule mtu nabii atakuombea. Hamalizani na yule mtu kwamba I'm done with you, no. Asa nenda kwa yule mtu. So anafanya kazi na viumbe vyake. Alafu Ibrahimu anaomba kwa Mungu. So there is a partnership between man and God. Anamwombea na Mungu anaachilia nguvu yake, mtu yule anaponywa. So ana state further hapo katika huo mstari wa 17 kwamba Mungu akamponya Abimeleki, yeye na watoto wake na wafanyakazi wake, akamponya. You see? So God is not in control. Kwa maana yake watu wanapaswa kuhusika. Imagine Abimeleki angekataa kile Mungu anasema, kusingekuwa na namna ya kumponya. So Mungu ameona jambo baya linataka kumpata Abimeleki, anamshtua kwamba ise, umefanya hili jambo, angalia ubaya huu unakuja. Si Mungu ameuleta ule ubaya, ni matokeo ya dhambi yake. Na hivyo anamwambia mpeleke kwa, nenda kwa Ibrahim atakuombea. Ibrahimu anaomba. So kuna kuwa na partnership kati ya Ibrahimu na Mungu, na Mungu anaponya. Mfano mwingine unaonekana kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9. Kitabu cha Danieli sura ya 9 tunaona hapa Danieli katika mwaka wa kwanza wa mfalme Dario. Tutaanzia mstari wa kwanza hapa na tutasoma mpaka mstari ule wa 4. Anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, alitawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, maana hata kwa kuiacha maagizo yako na hukumu zako. Wala kwa wanaongea mambo kadhaa hapo, lakini anasema kwa ukisoma mstari wa 3 anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. So it means Danieli baada ya kusoma na kutambua kwamba mpango wa Mungu, Mungu mapenzi yake ni wana wa Israeli watolewe utumwani, watolewe utumwani. Danieli amesoma vitabu vya Yeremia nabii, akaingia katika kuomba, akaengage. Ukiona hapo, kiangalia utaona Danieli amesoma neno la Mungu kwenye maandiko ya nabii Yeremia kwamba anataka kuwakomboa. So it means he knew that what God wanted to do by reading. Alijua Mungu anataka kufanya nini, alijua mapenzi ya Mungu kwao ni nini kwa kusoma. Haleluya. Kwa kusoma. Mapenzi ya Mungu ni nini? Kuwakomboa wana Israeli, to deliver them duniani. So kwa kuwa na ufahamu, Danieli akaanza kuomba. It means pasipo ufahamu mambo yangekuwa magumu. Pasipo kuomba pia mambo yangekuwa yanaendelea. Kuna kushirikiana, kuna mtu kuhusika katika kufanya mambo ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatimie duniani. Kwa kwamba swala fulani ni mapenzi ya Mungu haimaanishi linatokea automatic. Mwanadamu anahusika katika kusababisha mapenzi ya Mungu kutokea duniani. Haleluya. So hiyo story unaweza kuipata katika Yeremia 25:11 mpaka 13, ama hiyo habari mpaka 14, ambapo hii habari alikuwa amesoma Danieli na kujua mpango wa Mungu ni upi, na hivyo akaengage katika prayers. Lakini ukiangalia maneno pia ya malaika kwa Danieli yanasema mambo mazito zaidi. Sura ya 10 sasa, baada ya Bwana kuwa amekaa katika prayer sana, sura ya 10 mstari wa 5 anasema, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, Na mikono yake na miguu yake, rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami naliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi, na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Haleluya. 11. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana. This is a very good greeting. Naambia, e Danieli, mtu upendwaye sana. So those days when we were growing, kwa kusoma mstari unaingia kabisa kwenye maombi, unatamani upendwe kama Danieli. Yaani unakuwa na shauku kwamba Bwana akisema Makarios nikupendaye sana. Not knowing kwamba in Christ Mungu ametupenda kama alivyompenda Kristo. Kwamba habari hii sio kitu kwamba ni peculiar to Daniel, it is true to every child of God. Hallelujah. Anasema, hey Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza. Amen. Tangu siku ile nini? Ya kwanza. Ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. So it means bila maneno ya Danieli pasingekuwa na utendaji wa Mungu, pasingekuwa na ushering ya mapenzi ya Mungu duniani. Mungu anahitaji kufanya kazi na watu ili mapenzi yake duniani yaweze kutimia. He works with people. He's not just in control, kwamba ana control tu mambo yote. Inategemea na utashi wa watu. Kwa sema nimekuja kwa sababu maneno yako. Maana kwa lugha nyingine, Danieli kupitia maombi Mungu amefanya kazi kwa ushirikiano na yeye kuweza kuleta mapenzi yake kutimia kuhusiana na Israel. Hallelujah. So mapenzi ya Mungu yametimia kwa Israel, mapenzi ya Mungu yametimia kwao kwa sababu kuna mtu mmoja amesimama akaomba. Ndio hii tulikuwa tunapenda tunasema sana katika vikundi vyetu maombi, mtu mmoja wa kusimama mahali palipobomoka. Je, kuna mtu anasimama katika mahali palipobomoka kwa ajili ya Bwana hata Mungu aiponye nchi? You see? So it means it's a call for the church. It's a call for everybody who knows God or who is in Christ. Kufanya nini? Kutumika in partnership na Mungu katika eneo la maombi, kuomba, anashirikiana na Mungu, anahubiriwa na Mungu ili kufanya mapenzi yake apate kutimia duniani. So Mungu anafanya kazi na watu. Angalia hata katika vitabu vya Injili kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu. Kitabu cha Luka sura ile ya pili kuhusiana na kuzaliwa. Huyu ni Mungu sasa ambaye ni Mungu anayefanyika mwili. Na ndio maana sometimes we wonder watu wanaokuwa na hii doctrine ya kusema maombi ni kushukuru tu. They don't know why we pray. Hawajui essence ama ulimwengu wa roho na utendaji wa Mungu ulivyo. Kama Mungu anatenda au anajibu kwa kadi ya utendaji kwa kadi ya nguvu itendayo kazi nini ndani yetu. So you lock it in, unaifungia ndani na uiachii kwa njia ya maombi. Maana yake hakuna utendaji wa Mungu katika eneo lako au katika dunia in that aspect. Kwa maana yake maombi ya watakatifu, maombi ya kanisa ndio yanaachilia nguvu ya Mungu kupatikana katika mazingira yetu, kubadilisha hali na mazingira na uhitaji kufikiwa. Au maombi ya watakatifu ndio yanafanya mapenzi ya Mungu yapate kuwa ushered na kutendeka duniani. So katika kitabu cha Luka tunaona kuna habari ya Yesu, Mungu aliyefanyika mwili. Naanzia mstari wa 25. I'll be reading here. Sasa natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Roho Mtakatifu? Asema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema. Kwa kuna maneno ya shukrani pale. 36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli, Nabii mke jina lake nani? Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi, yani hata hawakuitaja. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Kwa ukiongeza na miaka 7 kukaa na mume wake ni 91. Ukiongeza na ya kuishi bila kuolewa, you know this woman was above 100. Hallelujah. Anasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi wa Yerusalemu, akawatolea habari zake. So it means these were praying for the coming of Messiah. Walikuwa wakiomba na kutarajia Masihi wa Bwana, sasa na ahadi ya Mungu katika maandiko. So Anna na Samuel were fasting and praying. Anna na Samueli walikuwa wanafunga na kuomba. Na Luka 22:41 na kueleza pia kabla hata ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo tunaona kuzaliwa kwa Yesu kuliwezeshwa ama kulichochewa au kulifanywa kuweza kufanyika katika mwili au kutokea because men were praying. Watu walikuwa wanaomba. Mungu akitaka kufanya jambo anawaita watu kwenye maombi. This you need to know. If God wants to do something in your life, he will call you to prayer. Mungu akitaka kufanya jambo na watu atawaita kwenye maombi. Na nchi fulani anataka kufanya mambo pale, kuna watu wataitwa kwenye prayer. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa ushirikiano na viumbe vyake. So Luka 22 mstari 41 na 42. Luka 22 mstari 41 na 42. Luka 22 41 42 anasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Alafu ukiendelea mbele utaona maombi yakiendelea. So ukiobserve maneno ya Yesu, anaomba mapenzi ya Mungu yapate kutendeka. Hii inaonyesha wazi kwamba prayer ni ushirikiano, ni ubia pamoja na Mungu kuleta mapenzi yake kutimia duniani. Kwenye maombi tunaomba ili kuleta mapenzi ya Mungu kutimia duniani. Kama kanisa haliombi, mambo hayataenda. Tutafanya mambo ya Mungu, hatutafanya kazi ya Mungu. Yaani mambo ya kimungu, lakini haitakuwa kazi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanatimia duniani when people pray. So the church which is not praying is a dead church. Kanisa ambalo haliombi ni kanisa lilokufa. Watu wasioomba maana yake kwa sehemu kubwa sana wanaishi nje ya mpango wa Mungu. Maombi yanaleta mpango wa Mungu duniani. Kwa hiyo inaeleza kwa nini katika vitabu vya Injili Yesu ambaye alikuwa Mungu anayeonekana katika mwili alikuwa na uthabiti wa kuomba. He was given himself to prayer. Yesu alikuwa thabiti katika kuomba. Ni Mungu alifanyika mwili. Maana katika binadamu wake akiwa duniani alijua kabisa the only way mambo yanafanyika huku chini ya jua, it is by what? Prayer. Kwa sio kwamba tu Mungu kwa sababu mimi ni Mungu natawala kila situation na nani. Yes, God is able, God is sovereign, but the way he works, anafanya kazi kwa ushirikiano na wanadamu. Anaacha utashi wa wanadamu, anaacha maamuzi ya wanadamu, watu wachague. Kwa maana yake yeye kama mtu sasa, kama wanadamu akiwa katika mwili, anaomba mapenzi ya Mungu yatimie. Hallelujah. Glory to God. Anakaribisha utendaji wa Mungu maana yake duniani. Luka 3:21 inatuonyesha jinsi ambavyo Yesu alikuwa akiomba kwenye yani aliomba wakati anabatizwa. Luka 3:21. At baptism tunaona anaomba. He was so much given to prayer. Alikuwa anaomba wakati wote Yesu, Mungu katika mwili. Luka 3:21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Haleluya. Katika ubatizo he's praying. Amen. He's praying. Lakini masaa pia ya asubuhi kabisa sana alfajiri alionekana akiomba. Marko 1:35. Marko 1:35. Marko 1:35. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Haleluya. Umefika hapo? Anasema Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Alfajiri sana anatoka, anaenda mahali pasipokuwa na watu, anaomba. This is God in the flesh. Huyu ni Mungu katika mwili. Sisi ni nani tuweze kuwa tunalala atuombe? Sisi ni nani tunataka mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yetu atuombe? God in the flesh, Mungu katika mwili, anaondoka asubuhi, anaenda, anasema mahali pasipo na watu, anaomba. Hallelujah. Have you gotten it? Umeipata hiyo eh? Jioni pia, Mathayo 14:23. Mathayo 14:23. Mathayo 14:23 anasema, naye alipokwisha kuagiza makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Amemaliza huduma, amewaaga watu, anapanda faragani kwenda kuomba. It was in the evening, of course. Kenji amesema, when he had done this, he climbed the hill to pray in solitude. Night came on and he was there alone. Sasa na kulipokuwa jioni alikuwa peke yake. Alikuwako huko peke yake. Jioni maana yake hapa tunasema jioni katika Kiswahili nasema jioni. Sasa night came on and he was there. Kwa alikuwa anaomba. Lakini pia aliomba usiku kucha. Luka 6:12. Luka 6:12. So instance ya kwanza Yesu anaomba ni wapi? Katika maandiko hapa vitabu vya Injili vinaonyesha anaomba wapi? Katika ubatizo. Then wapi tena? Asubuhi mapema, Marko 1:35. Then wapi tena? Jioni. Mathayo 14 ngapi? 23. Then wapi tena? Usiku kucha. Luka 6:12. Hallelujah. Luka 6:12 anasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Glory to God. So it was a vigil. Mkesha huu. Hallelujah. Mkesha huu. Lakini pia kabla ya kufanya miujiza, Luka 9:28. Kabla ya kufanya muujiza, kabla ya huduma za nguvu na uweza. Huyu ni Mungu katika mwili. Jesus went to pray. 9:28. Baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Mstari wa 29 anasema uso wake ukageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. So unaweza kaona hapo tunakwenda 37, anasema ikawa siku ya pili yake aliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye, na tazama mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, na kuomba muangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatoka na povu, wala muachi ila kwa shida, akimchubua chubua. So unaweza ukafollow your story. Mstari wa 42 anasema alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mgonjwa, akamrudisha kwa babaye. Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu. So before this ministry, Jesus was found praying. Alipatikana akiwa anaomba. Lakini baada ya kufanya miujiza pia, Marko 6:41 mpaka 46. Marko 6:41 mpaka 46. Baada ya kuwa amefanya miujiza pia, Yesu alipatikana akiomba. Sio umefanya miujiza then unaenda tu kuanza kutangaza na kujisifia huko mtaani kwamba sawa, they have got now a miracle worker in the town. Wamepata mtenda miujiza mkubwa sana mjini. Marko 6:41 of course mpaka mstari wa 44, 46. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake waandike, na wale samaki wawili akawagawia wote, wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Betsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Hallelujah. So Jesus has this pattern of prayer ambayo very consistent, ikesha asubuhi, jioni, kabla ya kufanya huduma, baada ya kufanya huduma, he was found praying. I think this is our model we have to follow. This is our model we have to follow. Tunapaswa kufuata kielelezo hiki. Tunaomba kabla ya huduma, tunaomba baada ya huduma, tunaomba wakati tuko wenyewe, tunaomba usiku, tunaomba asubuhi, tunaomba Tunakuwa na mikesha. Haleluya. Tunakuwa na nini? Na mikesha. So kabla ya kusulubiwa kwake pia alionekana akiomba. Tumeangalia ile kwenye Luka, lakini tuna Mathayo 29, 26, 39 na 42. Mathayo 26, 39 na 42. Lakini kabla hata ya kuanza huduma yake, kabla hajaanza huduma yake, alikwenda nyikani na akafunga siku 40 usiku na mchana. Lazima alikuwa amespend quality time, muda mzuri sana akiwa anaomba pia. Mathayo 4:2 unaweza kaona hiyo, siku na mchana. Ndio sababu wanafunzi wake wakamwambia tufundishe nini? Kuomba. Kwa nini waseme tufundishe kuomba? Kwa sababu wameona clearly kwamba iko kwenye lifestyle, ni mwenendo wake. Hata Yesu alipofufuka kwanza kuambia, aisee, na nimefufuka, mwe mnapiga sana maombi. Haikuwa necessary instruction. They have seen it kwamba ndio lifestyle, ndio culture. Uhitaji kutolea maelekezo, they knew it. Walimuona master anaomba usiku, mchana, wakati gani, na akawachukua akaenda nao kuomba. Na sasa anavyoondoka na hapa kazi, walijua kabisa kwamba hii kazi inafanyika pamoja na maombi. Maisha ya muamini, maisha ya maombi. Hawakuwa wanasubiri instruction ya kwamba mwe mnaomba. They knew it. Hallelujah. Yeah, they knew it. Walijua. Kwa Mathayo 4:2 inaonyesha kwamba alifunga usiku na mchana. Namna hiyo, na hata wakamuuliza akasema tufundishe kuomba. Luka 11:1 na hiyo habari ya wanafunzi wa Yesu kuomba, kusema kwamba tufundishe na sisi kuomba. Tufundishe na sisi kuomba. Sasa katika ufufuo wake na kutukuzwa kwake, Yesu ameenda, wanafunzi wameona maisha yake, mode of ministry, mode of life, anaomba wakati wote. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wakajitoa kwenye maombi. Na wanasema kwamba hawakupewa instruction mwe mnaomba, lakini walijua ni maombi, maisha ya huduma, maisha ya kiroho, maisha ya Mkristo nini? Prayer. So you can see all over the book of Acts. Prayer. Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 14. Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 14. Sasa kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama wa Yesu na ndugu zake. Wakidumu kufanya nini? Kuomba. Kwa moyo mmoja. So prayer was part and parcel of the church. Ndivyo ambavyo maisha ya kanisa lilivyokuwa. Mitume waliishi hivyo, walijua kabisa kwamba Mungu anafanya kazi na wanadamu. Matendo ya Mitume 3:1 pia. Tuna mention two few instances. Sasa basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. So they were praying. They were praying. Glory to God. They are praying. They are praying. So prayer ama maombi yanaonyesha kwamba Mungu anafanya kazi pamoja au ndani na kupitia wanadamu kuleta mashauri ya mapenzi yake duniani. Maombi yanaonyesha kwamba Mungu anafanya kazi ndani na kupitia watu wake au wanadamu ili kuleta mapenzi yake kutimia wapi? Duniani. Ukichunguza tu namna ambavyo Mungu ametembea na watu katika ages through prayers, naelewa kwamba God is not entirely in control, kwamba ana control will zetu, utashi wetu. No. Wewe sio robot. Namna nyingine ya kuelewa kwamba Mungu hatawali, hakutawali wewe na kila shughuli katika ulimwengu haitawali, ni katika kuhubiriwa kwa Injili. Katika kuhubiriwa kwa nini? Kwa Injili. Haleluya. Katika kuhubiriwa kwa Injili. Yaani tunapohubiri, yani katika habari ya kuhubiriwa kwa Injili na wokovu, tunaona kabisa Mungu hayuko in control, a control kila mtu. Najua tuna fundisho la Calvinism, kama umewahi kulisikia, yaani unafuatilia fuatilia mambo haya ya theology.
Calvinist wanazungumzia predestination, msamiati ambao of course haupo kabisa katika scriptures. Kwamba Mungu alipredestinate, alihatimisha tangu zamani watakaookolewa, watakaoamini na wasioamini, watu wa kuchomwa walishahesabika, watu wa kuwa salama katika uzima walishahesabika. So this is a very very strange doctrine. Very strange doctrine. Fundisho la ajabu kidogo. Fundisho la ajabu kidogo. Fundisho la ajabu kidogo. Kwamba wewe umeandikiwa hivi na huwezi kubadilisha, huna choice. Wa motoni wa motoni tu. Wa mbinguni wa mbinguni. Wewe unajisikia ujisikii utaenda mbinguni. Mimi nimeamua. So portraying God like a tyrant, a dictator. Ndio hawa watu sasa game tu bwana anacheza, Mungu anacheza game tu. So mapenzi ya Mungu tunayaona kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu muaminiye asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima nini? Wa milele. Anasema ili kila mtu amwaminie. Haleluya. Kila mtu afanye nini? Amwaminie. Asipotee bali awe na uzima wa milele. So ukiangalia hapo unaona kwamba katika Yohana 3:16 anasema uchaguzi wa mtu, sema aaminie asipotee bali awe na uzima nini? Wa milele. Aaminie asipotee. So mapenzi ya Mungu ni watu wote waokolewe. Hata tukiangalia Timotheo wa kwanza 2:4, Timotheo wa kwanza 2:4, kitabu cha Timotheo wa kwanza, okay, 2:4 anasema ambaye hutaka watu wote, this is the will of God. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Hutaka watu wote wafanyaje? Waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo nini? Kweli. This is the will of God. Yeye Mungu anataka watu wote waokolewe. Wote. Ndio mapenzi yake. Lakini je, wote wanaokolewa? Hapana. Haleluya. Petro wa pili 3:9. Petro wa pili 3:9 anasema watu wasiolipa baya kwa baya na laumu kwa laumu. Wa kwanza no. Wa pili 3:9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu, ina maana kwamba macho yangu yanaanza kuwa, yeah, I think now I'm right. 3:9 Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie nini? Toba. Hii sentence inakuonyesha he is not in control. Hapendi. Kwa anavumilia, anamgoja mtu afanye choice. Hapendi watu wafikie wapate kupotea. Sasa anataka watu wote wafikie toba. So manake this is the will of God. We know kwamba haya ndio mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Watu wote wafanye nini? Waokolewe. Lakini unaona kabisa kwamba Mungu au tunasema mapenzi ya Mungu hapa sio wakati wote yanafanyaje? Yanatimia kwa sababu ya utashi wa nini? Wa watu. Watu wanaamua wao. Kwa maana yake human will iko involved, kwa sababu mapenzi na utashi wa mtu unahusika, basi Mungu pamoja na kutaka watu wote waokolewe, hawaokolewi watu wote. Kwa sababu wanapaswa kupokea. Mungu anataka watu wote waokolewe, lakini watu wote hawaokolewi au watu wote hawajaokolewa. Kwa hii ina disprove, inaondoa kabisa dhana ya kwamba Mungu ana control vitu vyote ama watu wote. Nini kinatokea injili inapohubiriwa? Marko 16:15 anasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, yeye aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Asiamini atahukumiwa. Kwa maana yake watu wengine wataamini. Ndio maana hiyo sentence. Na wengine watafanya nini? Hawataamini. Kutakuwa na walioamini na wasioamini. Hata tukiangalia story ya Paulo alivyoenda Efeso, nafikiri ni Efeso kule sura ya 19 mstari wa 5, ukasoma mstari wa 5, wa 6 na wa 7 na wa 8, Biblia inaripoti kwamba wengine waliamini, wengine wakalani. Tuone pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 5 8, alafu tutaangalia na mstari wa 9. Sura ya 19. Angalia hapa anachokisema mstari wa 5 na 8. Anasema kwamba Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla ya walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa Mungu kwa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walifanya nini? Walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa katika Asia wakasikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Yunani. Glory to God. Kwa kuna walioamini, kuna waliokaidi na wakatukana. So his choice was involved. Wengine wakafanya mioyo migumu kulingana na utashi wao. Hata ukiangalia Matendo ya Mitume pia sura ya 13 mstari wa 44. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 44 hadi ule mstari wa 47, utaona pia kwamba watu hapa kuna Wayahudi walioamini na Wayahudi ambao hawakuamini. Matendo ya Mitume 13 44 anasema, hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima milele, yani nyie mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Hallelujah. Do you see that? So katika kesi hii maana Wayahudi hawakuamini, walijawa na wivu na wakawa wanasema kinyume na Paulo na kile kitu Paulo anachohubiri. Lakini mataifa walisikia, wakaamini, wakafurahi. Yaani walijawa na furaha, wakashangilia kwa sababu ya habari zile. Kwa fact kwamba watu wote Mungu anataka watu wote wapate kuokolewa, haiko na maana ya kwamba watu wanaokolewa automatically. Inakuwa based na kila mtu kuchagua kuamini ama kutokuamini. Hallelujah. Kwa fact ya kwamba uokovu unategemea mtu kuamini ama kutokuamini, inaonyesha kabisa kwamba Mungu hatawali watu. Mungu hatawali watu. Kwa maana Mungu anachokifanya ni ana seek to persuade men. Anatafuta kuwashawishi watu na neno lake au kwa injili inapohubiriwa na waamini. Sisi tunaenda kuhubiri injili, maana yake ni kwamba Mungu anatafuta kushawishi wale watu. Kushawishi wale watu kwa neno lake wapate kuamini na kuponywa. Hallelujah. So hata ukaangazia issue ya majaribu, utaona kwamba ukisoma kwenye Yakobo 1:13-14 anasema mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe kwa kivutwa na nini? Na kudanganya. Anasema Mungu amjaribu mtu. Glory to God. Mungu amjaribu mtu. Ukienda kwenye kitabu cha Korinto pia wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11, Paulo anatoa maelezo kama ambavyo anatoa maelezo Yakobo. Yakobo anazungumza kuhusu majaribu, kwamba majaribu yanatokea pale mtu ambapo ana tamaa yake afu anakuwa drawn, anavutwa na kudanganywa. Ile shauku na tamaa yake inazidi kumsukuma na kumsukuma, anakwenda kutimiza tamaa yake. Kwa maana yake ni kwamba Mungu hatawali mtu kwenda kutenda dhambi. Maana yake ni mtu ameijitoa kwa tamaa yake mwenyewe. Kwenye Wakorintho wa kwanza 10:11, hii tusome Korinto wa kwanza 10:11 hadi mstari wa 14, anasema ya kwamba basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kwa amesimama aangalie asianguke. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya nini? Atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Anaposema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, maana yake temptations are natural to man. Challenges are natural. When you are a human being, unaishi duniani, utakutana na changamoto. Mungu anachofanya yeye ni kutupa nguvu ya kushinda katika changamoto zile. Ni kutufanyia mpenyo tuweze kutoka katika yale majaribu au kuwa na nguvu ya kustahimili majaribu. Kwa temptation fact iliyopo hapo ni kwamba ni common to man. Ni kawaida kwa wanadamu. Hasemi Mungu ameleta majaribu au kwamba yanatoka kwa Mungu. Rather Mungu anasema anaweza pamoja na majaribu yale kufanya mlango wa kutokea au kufanya tuweze kustahimili. Glory to God. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mambo ambayo tumezungumza, tulivyoangalia tangu siku ile ya kwanza ya wiki iliyopita tulipokuwa tunaangazia habari ya Mungu kufanya kazi in company na supernatural beings, tulitembea kwa kina. Na ni vizuri kama nazidi kusisitiza kwamba kama ni mara yako ya kwanza una join darasa hapa au unafuatilia online, basi ni vizuri ukapata ile ground work, ile sehemu ya kwanza ya wewe si robot, ili uweze kuunganisha kweli hizi vizuri. Tumeona kabisa kwamba Mungu hacontrol viumbe vyake wala hamcontrol mtu. Watu walifanya vitendo vyao kwa uchaguzi wao wenyewe. Mauti ilipoingia duniani ni uchaguzi wa mwanadamu kutokutii. Kila kitu kilitokea kwa sababu kuna watu wameinfluence hayo, either viumbe vya kiroho ama wanadamu. Kwa kama Mungu alimuumba mwanadamu na free will, inamaanisha kwamba mtu anaweza aka exercise will yake ama utashi wake katika kutii ama kutokutii. Na fact ya kwamba Mungu hafanyi kazi peke yake pia inaonyesha ya kwamba sio wakati wote mapenzi yake yanatimia, kwa sababu hao viumbe aliowaumba wanaweza, awe ni demons, awe ni angels, awe ni mtu, wanaweza wakadisobey, wanaweza wasifanye sasa na mapenzi yake. Kwa ina maana ya kwamba sio wakati wote mapenzi ya Mungu yanakamilika. It's not always kama mapenzi ya Mungu yanakamilika. However, kwa sababu yeye ni Mungu, yuko in control na eventual outcome, yale matokeo yatakayotokea ya viumbe vyake kutofanya au kutokutii, kwa kujaji vitendo vyao kwamba hiki ni chema ama sio chema. That's the control of God. Kwamba this you have done, this is wrong and this is right. Kwa mwisho wa siku hata control outcome. Kwamba hii outcome hii, this is wrong, this is bad. Hallelujah. Tajaji actions za viumbe vyake vya kiroho vya kimwili kama ni good or evil, na kutenga kabisa ubaya na wema katika hukumu yake ya haki. Kwa maombi pia inaonyesha kwamba Mungu anafanya, tumeangalia kwamba Mungu anafanya kazi na watu katika kutimiza mapenzi yake duniani. Kwa maana yake hayuko katika utawala wa vitendo vya mtu. Kuhubiriwa kwa Injili kunaonyesha kwamba Mungu anafanya kazi na watu, na fact kwamba mtu anachagua kuamini au kutokuamini inaonyesha kabisa kwamba Mungu hatawali vitendo vya watu, lakini anasaidia. Au tuseme hii maisha ya maombi kwamba watu wanaomba na tunaenda kuhubiri Injili. Wanadamu tunatumika kuhubiri Injili, ndipo mtu anafanya maamuzi, tunashawishi akili zao. Inatusaidia kuona kabisa kwamba Mungu hatawali wanadamu. He is not controlling man. Naamka asubuhi ukijisikia kwenda posta, ni Mungu amekutawala. Tuseme tuongozwe na, kuna tofauti kati ya kuongozwa na roho na kufanyeje? Na kutawaliwa. Utawala maana yake ni kwamba you don't have your thoughts, you don't have your choice. Maongozi ya Mungu ni kwamba Mungu anakuonyesha hiki ni kitu ambacho unapaswa kufanya na wewe unaweza ukaamua kufanya ama kutokufanya. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu? Yeah. Kwa hiyo ukienda mbele zaidi hata ukaexamine, ukachunguza mawazo yako tu, your thoughts, itakusaidia kuona pia kwamba Mungu hatawali watu. Fact ya kwamba mawazo yako umetengeneza mwenyewe, umeomba mwenyewe, yanaonyesha kabisa kwamba Mungu hatawali vitendo vyako au vitendo vya wanadamu. You create your own thoughts. Unafikiri, unawaza historia zako na vitu gani, mambo kaza kaza una. Kwa fact kwamba mawazo yako yanaumbwa na wewe mwenyewe inaonyesha kwamba Mungu hatawali vitendo vya watu. Kama Mungu atawali mawazo yako, then surely hawezi kuwa anakutawala wewe, anacontrol wewe, vitendo vyako pamoja na vitendo vya watu wengine. Haleluya. Sijui kama inakaa sawa. Tunaelewana jamani? We are not robots. Kwa katika sehemu hizi mbili ya kwamba wewe sio robot, tumejifunza kwamba Mungu ameumba mtu na akampa uhuru ama utashi wa kufanyaje, wa kuchagua. That's the fact. Lakini critical thinking tumeona kwamba Mungu pia anafanya kazi pamoja na viumbe vyake katika kuleta mapenzi yake kutimia duniani. Na mfano wetu tumeona katika maombi, tunaona zaidi pia hata katika kuhubiri kwa Injili. Kwa maana yake fact kwa inaonyesha kwamba Mungu hatawali watu wote. Na fact hiyo inaonyesha kwa vile ambavyo tunaenda kuhubiri Injili na watu wanachagua kupokea ama kutokupokea. So watu waende motoni kwa sababu Mungu amewatawala waende motoni, kwa sababu hawakuchagua kile ambacho Mungu amepeleka mbele yao. Offer ya Mungu ni uzima. It's up to man to grab it. Glory to God. Lakini pia issue ya majaribu tumeangalia kwamba ni kawaida ya wanadamu, ni common to man, lakini anasema kwamba Mungu atafanya na mlango kutokea. So it means temptations, trials hayatoki kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anatusaidia kuweza Sikia sawa sawa, kuchagua sawa sawa. Hatuna mtu wa kumsingizia. Tunapaswa kubadilisha fahamu zetu kwa neno la Kristo ili tuweze kuwa na uchaguzi mzuri kila wakati kwenye maisha yetu, pasipokuwa na namna ya kuanza kusema ni fulani alinisababisha, ni Mungu aliniacha nitende dhambi. Mungu hamwachi mtu atende dhambi. Mungu anatumia neno lake kusema na sisi. Na then at the time tunapaswa kudecide, at the time tunakuwa tunatembea katika maisha haya, it is in our power to decide ku adhere kwa neno la Mungu, kutii neno la Mungu ama kulipuuzia neno la Mungu. Glory to God. Basi katika sehemu nyingine tutakao kuja kuanza, nafikiri hatutakuwa na sehemu ya tatu katika hii. Hii inatosha kwa sasa tunapozungumzia kwamba wewe sio robot. Ni vizuri kufahamu hivyo kama mwanadamu au mtu hajaumbwa kuwa kama mashine iliyo programmed kufanya kazi fulani. Unabeba hatima ya mambo yako mwenyewe katika uchaguzi wako. Kwa kama ni kumtumikia Mungu, ni wewe unajisukuma katika kiu na shauku, unajisukuma kwa kuwa na kiu na shauku katika kutenda kazi ya Mungu sawa sawa. Katika mambo mbalimbali you choose mwenyewe kuwa mzembe ama kuwa na bidii. It's your choice. Hallelujah. Ndio tunakuwa na maelekezo ya kutenda mema, kutochoka kutenda mema, kuishi vizuri na watu, kutembea kwa amani na nini, kwa sababu ni sisi tunachagua. Maelekezo ya nyaraka ingekuwa hayana maana kama Mungu ndiye ana control. Unawapa nini watu maelekezo? Waache wajiwe wajinga, wajui maelekezo yote katika neno. Then wewe unawaendesha tu. Lakini maelekezo ndio yana inform mind zetu na kutupa direction ya kwenda. Kwa hiyo tuna instructions za kutosha katika nyaraka, zinatufundisha, zinatukumbusha, hata katika barua zile za wachungaji, mambo ambayo tunapaswa kufanya, vitu ambavyo tunatakiwa kujilinda navyo, mambo ambayo ni ya kubeba, mambo ambayo ni ya kuacha. So katika ile ni maana yake ni kwamba we are informed so that we may get to do a good decision. Kwa Mungu anatufundisha, tunafundishwa na watumishi wake ili tuweze kufanya informed decisions, maamuzi mazuri. When to come down, when to go forward, to forge ahead. Hallelujah. Sema Mungu akubariki sana. Tutakutana katika sehemu nyingine, of course, au katika series nyingine fupi ambayo tutakuwa tunaangazia, of course, nani mwanzilishi wa vita. Hallelujah. Nani mwanzilishi wa vita? So we'll do that. Kwa sababu pia ninakwenda hivyo katika dhana ya dhambi na maovu kwamba Mungu ni mwanzilishi wa mambo yote mabaya yanayotokea duniani. Mungu anatawala. Mashariki ya Kati kule Mungu amefanya vile, anatupa dalili kwa kuua watu. And this God will be cursed, will be cursed. Yes. This God will be crazy. Lakini si hivyo. Kwa hiyo tutajifunza vile ambavyo Mungu sio mwanzilishi wa vita. Hallelujah. Kwa hiyo basi Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mzuri. Tutakutana tena katika darasa letu next week. Amen.